Ulikuwa ni mjadala wa wazi wa marais wa Afrika kutoa mawazo yao kuhusu maboresho katika mifumo ya chakula barani Afrika. Rais wa Kenya William Ruto yeye akagusia anayetaka utajiri basi aufuate shambani.
Teknolojia watakuwa ni watu katika kilimo.
So if you want to be a rich man in future,
Kwa hiyo ukitaka kuwa tajiri huko mbeleni
you have to begin to go to the right corner.
inabidi uanze kwenda katika pembe.
Start being a farmer. And I am telling you from experience because I am one of them. So mujipange hapo kwa kilimo kama unatafuta pesa huko mbele. Hapo kwa kilimo ndio mabilionea watakuwa tukisonga mbele. Na kwa sababu hapo kwa kilimo ndio kutakuwa na mabilionea, pia mjue vile Mama Samia alivyosema,
Mabilionea pia mjue vile Mama Samia alivyosema,
I think they say thuluthi mbili, 65%
I think they say thuluthi mbili, 65%
ya ardhi
Anasema kwamba asilimia 65 ya
ya kilimo, arable and uncultivated land iko katika bara letu la Afrika.
kilimo arable and uncultivated land iko katika bara letu la Afrika.
Therefore, we have the greatest potential in this continent in the agricultural space.
Therefore we have the greatest potential in this continent
mkubwa
Lakini pia hakusita kuzungumzia suala la mipaka ya Tanzania na Kenya.
tasnia hii ya kilimo.
Kwanza nyinyi ndugu zetu wa Tanzania mko na mvua nyingi kutuliko sisi wa Kenya.
Mko na mvua nyingi kutuliko sisi wa Kenya.
Nyinyi ndio mngekuwa mnazalisha chakula kingi ya East Africa.
Nyinyi ndio mngekuwa mnazalisha chakula kingi ya East Africa.
Na mnafanya bidii, ni vizuri sana, mnafanya bidii.
Na mnafanya bidii, ni vizuri sana, mnafanya bidii.
Tunatumia chakula kingi kutoka Tanzania kule Kenya.
Tunatumia chakula kingi kutoka Tanzania kule Kenya.
Lakini kuna watu wachache pale kwa mpaka.
Lakini kuna watu wachache pale kwa mpaka.
Kuna watu wachache wakorofi,
Kuna watu wachache wakorofi,
watu wajeuri
watu wajeuri
na saa zingine wazembe.
na saa zingine wazembe.
Wanafikiria ya kwamba mpaka ni ya kuzuia
Wanafikiria ya kwamba mpaka ni ya kuzuia
ama ni kizuizi.
ama ni kizuizi.
Hapana, mpaka ni daraja, ni kivukio.
Hapana, mpaka ni daraja, ni kivukio.
Naye Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye yeye amewataka wakuu wa nchi za Afrika kuendelea kushirikiana kwa pamoja katika kupatia suluhu changamoto zinazogusa sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi.
De traverser un contexte global particulièrement difficile, caractérisé par des défis planétaires comme le changement climatique, la guerre russo-ukrainienne, la croissance démographique, la résurgence des tensions en Afrique et d'autres questions urgentes encore.
Ni kitu muhimu kwa sisi sote ambao tuko katika hali ngumu ambayo ina changamoto nyingi, kwa mfano vita vilivyopo kule Ulaya, mambo ya kuwa na watu ongezeko la idadi ya watu.
Excellences, Mesdames, Messieurs, ce thème qui nous réunit nous amène à parler de notre agriculture, de notre élevage, de notre industrie agroalimentaire et de notre système d'approvisionnement en aliments.
Waheshimiwa marais, mabibi na mabwana, ukiangalia kauli mbiu ya mwaka huu ambayo ni kutwaa ama kurejesha tena, kuongoa na kutenda,
C'est un thème qui nous exhorte à conjuguer nos efforts, à activer la solidarité africaine et à songer à des solutions collectives afin de nous en sortir ensemble pour ne pas mourir ensemble.
na pia tuangalie sasa, ituangazie kwa sehemu ya mambo ya mazao, mambo ya wanyama wetu ama mifugo, na tulete pamoja kama Waafrika tupate suluhu ya pamoja.
Chez nous au Burundi, nous sommes très conscients de l'immensité des défis à relever en
Hatutaki kamwe watu kufa njaa.
Huku Rais wa Senegal Macky Sall amesema umefika wakati sasa kwa bara la Afrika kuanza kufanya mapinduzi makubwa ya kilimo, kauli ambayo ikaungwa mkono na Rais wa Tanzania Dr.
matière de la
Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Dont près de 240 millions d'Africains vivent aujourd'hui dans l'insécurité alimentaire.
Kulingana na takwimu za Umoja wa Mataifa, zaidi ya watu milioni 700 na wakiwemo milioni 200 wa Afrika wako katika hatari ya kufa njaa kutokana na ukosefu wa chakula cha kutosha.
La faim en Afrique n'est pas seulement une préoccupation, c'est aussi et surtout un grand paradoxe pour un continent de 1,4
Mashaka yanayoikabili Afrika katika usalama wa chakula yameelezwa kwa uzito wake na wengi waliopata fursa kuzungumza katika mkutano huu ulioanza juzi tarehe 5 mwezi wa 9. Tangu juzi wataalamu na mawaziri wamekuwa na mijadala hiyo, na asubuhi ya leo kulikuwa na mkutano wa vijana wa Afrika ambao ndio wanaolengwa katika mageuzi ya kilimo.
Aidha, natambua mchango wa wadau wote walioitikia wito wa kushirikiana nasi katika kuimarisha na kuboresha mifumo ya chakula ya Afrika.
Aidha, natambua mchango wa wadau wote walioitikia wito wa kushirikiana nasi katika kuimarisha na kuboresha mifumo ya chakula ya Afrika.
Mifumo hiyo ni kuanzia uzalishaji, uhifadhi, usarifu na uwekezaji katika viwanda vya kuzalisha bidhaa za kilimo na uvuvi, miundombinu na mawasiliano, usafirishaji, teknolojia ya kisasa na utafiti. Na jambo la muhimu zaidi ni kutengeneza fursa kwa vijana na wanawake katika mpango mzima wa usalama na kujitosheleza kwa chakula.
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, na hii ni Daily News Digital.